E bwana, hii ni kama taarifa ya msiba kwa kampuni na watumiaji wa PesaX. Leo nimeamka asubuhi nikiwa nachunguza application zangu nikagundua PesaX siioni, lakini nilipofanya uchunguzi zaidi nikakuta application hii imekuwa disabled katika simu yangu, na baada ya kuchunguza zaidi nimepata kugundua kwamba kampuni ya PesaX, I mean, nikiwa namaanisha application ya PesaX haiwezi kufanya kazi kwenye simu za Android kwa sababu mfumo wa Android umefanya uchunguzi katika kampuni hii na application hii kwa husika, na imegundua kwamba application hii huwa inadukua taarifa za watumiaji wake, na mpaka sasa huwezi kudownload ama kutumia application ya PesaX. Sasa nashindwa kuelewa kwa watu ambao tayari wamekopa wanarejeshaje mikopo yao, yani sijui sasa ndo watu wanakuwa wameondoka na pesa kinamna hiyo. Lakini mfano nipo kwenye tovuti ya PesaX husika, lakini nikijaribu kugusa hapo sehemu ya kudownload application kama jinsi ambavyo unaona hapa, nikigusa hapa kudownload application itanipeleka Play Store kama hivyo, na nikifika Play Store unaona napatiwa taarifa kwamba item not found. Sasa nashindwa kuelewa na sijapata kusikia kauli official kutoka kwa PesaX wenyewe kuhusiana na tatizo hili la kiufundi, lakini nikajaribu kuuninstall application yao na kutafuta njia mbadala ya kuipata application na kujaribu kuiweka katika simu. Sasa baada ya kufanya hivyo, okay, kama hapo unavyoona nimepakua application na kama hapo nina install. Sasa baada ya kufanya installation tena ndo nimegundua kwa nini sasa PesaX sasa hivi imefungiwa na hauwezi pata application hii. Baada ya kufanya installation kama unavyoona hapo, na baada ya kujaribu kuinstall kwa mara nyingine kwa kulazimisha, sasa nikaletewa ujumbe huu kwamba harmful app blocked. Yani mfumo wa Android kwa sasa unaitem PesaX kama ni app ambayo ni harmful na sio salama kwa application yako. Na ukisoma hapa details utaelewa vizuri ni kwa nini. Wanasema application hii inajaribu kuspy na kuchunguza personal data zako kama vile wanasema hapa SMS, message, picha, inarekodi audio na hata mazungumzo au call history. Na ukihitaji unaweza kusoma details zaidi hapo walipoandika more details na ukaelewa ni kwa nini. Lakini kama jinsi ambavyo nimeelezea katika video zingine kwamba application hizi za mikopo mara nyingi huwa zinafanya hii kitu, zinachunguza taarifa zako na zinatumia taarifa hizi kama ikitokea wewe labda umechelewa kulipa mikopo yako, na zinafanya mambo ambayo kwa kweli mwisho wa siku yanakufedhehesha, nikiwa namaanisha kuunda labda magrupu ya WhatsApp, kutafuta watu wako wa karibu na kulingana na watu ambao unachati nao na pia unazungumza nao, na ili kuhakikisha wanakuforce wewe urudishe mikopo. Kwa hiyo na ndio maana wameshaanza operation, na operation hii imeathiri application hii ya PesaX. Sasa sijajua kwa application zingine, nitaendelea kufanya uchunguzi nikufahamishe, na natumaini zitafungiwa application nyingi kwa sababu zote zina mchezo huu huu ambao unafanana na application hii ya PesaX. Lakini kama bado unaendelea kutumia application za mikopo, kuna video nyingine nimeitengeneza, video ambayo inaelezea namna gani unaweza kutumia application hizi, na hata kama zinachukua taarifa hazitoweza kuchukua taarifa kwa sababu utakuwa umeitumia application ya usalama. Application ya usalama inakusaidia kuziweka application hizi zingine katika mazingira tofauti na mazingira ya simu, na hivyo utatumia, na zikijaribu kuspy na kuchunguza application zako binafsi itashindwa. Kwa hiyo unaweza tazama video hiyo na kujifunza zaidi. Lakini mpaka kufikia hapa, nashukuru kuendelea kuwa nami. Hakikisha una subscribe na kuendelea kufuatilia video zetu hapa Maujanja Zone. Asante.